Hamjambo ninyi nyote, ninawasalimu ni kwa nguvu na uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Kwa wote wasikilizaji wangu wema, wote wanaonifuatilia, ninawashukuru kwa kazi hiyo njema ambayo mnayoifanya. Kazi njema ni wakati ambapo unapokaa, wakati umeiacha shughuli yako, wakati ambapo umesema ya kwamba ni wacha nikaweze kufuatilia ili nikaweze kujua ni ujumbe gani ambao Baba ameuleta katika dunia hii. Nami ninakushukuru kwa wakati huo, na nikikukumbusha ya kwamba ukumbuke ya kwamba Baba atakulipa kwa kadiri ya kazi yako. Kunisikiliza ni kazi, kwa sababu umeacha yote ambao Baba anasema, na nauliza ya kwamba una haja gani kupata ulimwengu wote na kuiangamiza nafsi yako? Sasa kwa sababu umeacha mengine na ukaweza kunifuatilia ili tuweze kuona huu mwendelezo wa mwanguko wa huyu ambaye tunaitanishwa naye, ambaye sisi ni wanadamu ila yeye ni Adamu. Sasa kwa sababu huyu baba tunaitanishwa na yeye, ila watu wengi hawajui baba yao, watu wengi hawafahamu baba yao, bali wanajitambua tu ya kwamba wao ni wana wa Adamu, ila Adamu mwenyewe hawamwelewi. Wengine wanasema Adamu ni wanadamu, maana yake ni waliozaliwa katika damu, yaani damu ya asili inao ukijikata inadondoka. Lakini tukienenda katika ufahamu huo, tutatambua ya kwamba yule aliye tunayeitanishwa naye alikuwa damu, hakuwa na mifupa wala hakuwa na nyama, ambao tukienenda katika ufahamu huo hatutaelewa cha kufanya. Wengine wako na utafsiri tofauti, ila tutaangalia kwa nini hizi lugha hazifanani. Hizi lugha mbona zimegawanyika? Hizi lugha mbona hazielewani? Huyu ananena hivi, mwingine ananena vingine. Mbona ufasiri umekuja mwingi? Wote tukiwa pamoja, hii ndiyo kazi ambayo nimeamuriwa na Baba ili nikakuje nikaweze kukujulisha wewe, kwa sababu ya kufaa wewe unisikilize ili ukaweze kuijua, kwa kuwa ni faida yako. Kwangu mimi nafahamu kwa kuwa nimefunzwa na Baba. Ndiyo maana sasa nikasema ya kwamba kwa sababu nimepokea na kuweza kuelewa, nami nikakujulishe. Sasa ya kufaa wewe unifuatilie kwa faida yako, au ukose kunifuatilia kwa hasara yako, kwa sababu itakuwaje hasara? Itakuwa hasara kwa sababu kuna yale ambayo ninayajua ambayo wewe hauyajui, na faida yako ni kwamba yale ambayo haukuwa unayajua utaanza kuyajua. Haleluya! Na kwa sababu ya mwendelezo huu katika picha hii nilikuwa naangalia kuhusu sura. Tuliipata sura ni nini, tukapata kuhusu mfano, tukakuja tukapata kuhusu miti, Tukakuja tukapata kuhusu matunda na kuhusu miti. Nikirudi nyuma kidogo, watu wengine wanajua ya kwamba sisi ndiyo miti, yaani mimi na mwingine na yule mwingine, sisi ni miti. Hapana, si hivyo. Tukienenda na ufahamu huo, tutakuwa tunampinga Yesu. Tukienenda na ufahamu ya kwamba mimi ni mti, mwingine yule ni mti, na tena wewe ni mti, na yule unayemjua ni mti, tutakuwa tunampinga Baba yetu wa uzima. Kwa nini nasema hivyo? Yeye mwenyewe anasema yeye ndiye mti, bali sisi ni matawi. Kuna utofauti wa matawi na majani. Usinielewe vibaya. Majani ni yale yenye yanakuanga nje, yanakuanga marefu marefu, hayo ndo majani. Unanielewa? Na matawi katika lugha ile ya Kizungu ambao watu wamezoea ni branch, ila matawi katika ile lugha ambao watu wamezoea ni leaf. Sasa anaposema sisi ni matawi na kila tawi lisilozaa, hakuna siku tukisema vile wewe unavyofahamu ya kwamba matawi ni yale ambayo yanayodondoka, yaani yakinyauka yanadondoka. Hapana, matawi ni branches na majani ni leaves. Hapo nadhani umenifahamu au umenielewa au umelifahamu hilo neno ya kwamba Yesu ndiye muti, wale ambao wamwaminio ni majani. Ah, si majani, samahani, ni matawi. Mienendo yao ni majani. Matokeo ya mienendo ni matunda. Kwa sababu iko hivi, nielewe na ufahamu. Yesu ni mti, mimi ni tawi. Ninakula kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Ukinikatanisha kwa Yesu, sitakuwa na huu ufahamu, kwa sababu nitakuwa nimekatwa kwa Yesu, na nikikatwa kwa Yesu nitanyauka, sitakuwemo na uzima katika ufahamu wangu, katika akili zangu, katika mienendo zangu, kwa sababu nitakuwa yule ambaye alikuwa ninanyonya kwake, yule ambaye nilikuwa ninapata uzima kwake, nimekatanishwa na yeye. Sasa muti ni hilo tegemeo lako, tegemeo lako hilo ndo muti, kwa sababu kuna miti aina mingi.
Hapo umenielewa. Na ikiwa haujanielewa, haya ni mafundisho, si mahubiri. Niko tayari uniulize swali nami nitakujibu hapo mbeleni. Ukiwa na swali lolote kuhusu hii topiki, niulize nami nitakujibu. Ikiwa hauelewi kwa nini anasema ya kwamba na shoka limewekwa kwenye shina la miti, na vile nimeguzia tu kidogo, ukiwa na ufahamu umefahamu. Haleluya. Tukiwa katika mwendelezo huu wetu wa kazi hii ambayo Baba ameniamuru, kwa kuwa neno lake ni amri kwangu, ameniamuru ili nikaweze kukujulisha haya yote, na nina furaha ambayo ni ajabu kwa kuwa wewe unanisikiliza. Na katika hapo nyuma nililinganisha Adamu na wana wa Israeli, nikachambua kuhusu wana Israeli kidogo kidogo, ili nikupe picha halisia ya mwendelezo wa huu au wa hii chapter ambayo tuko nayo, ili ukaweze kufahamu kwa nini niliingiza hao wana wa Israeli. Nilitaka wewe ukaweze kuelewa na ukaweze kujua na ukaweze kutambua. Ndiyo maana nikaingiza ndani hiyo topiki, na nadhani ulinielewa. Sasa huyu Adamu tukisoma pale, nirudie tena Mwanzo 2:16. Baba mwenye haki akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Huu mti una matunda aina mbili. Katika ufahamu wako wewe vile unavyoelewa, ushaona ya kwamba avocado umemea, ni mti wa avocado, umeweka matunda avocado upande wa kushoto na upande wa kulia ukaweka mapera, au mwembe upande wa kulia umeweka maembe, bali upande wa kushoto umeweka mapaipai. Ushaona ya kwamba upande mmoja mwembe umeweka upande wa kushoto mwembe matunda, upande wa kulia umeweka machungwa ambao ni matunda. Ushaona? Mbona huu mti una matunda aina mbili, mema na mabaya? Na tena huu mti ni wa ujuzi, yaani ujuzi wake ni huu, unaanza na mema, kwa sababu ungeanza na mabaya haungekula matunda. Kawaida ya watu, mti wowote ukianza na mabaya, jambo lolote likianza na mabaya kwako, hautalitamani kulitenda wala hautalifanya, hautalifuatilia, bali likianza na mema utafurahia mema hayo, ila hautajua ya kwamba baadaye kutakuwa na kilio au kutakuwa na furaha. Sasa Huu muti ni wa mema na mabaya, yaani matunda yale unayoanza kukula, yale ambao unaanza nayo ni mema kabisa na ni matamu, ni mazuri. Utasikia vile hao alivyoyaona tukifika hapo. Tuendelee. Sasa huyu Adamu anapopewa sheria hii alikuwa peke yake, hakuwa na msaidizi. Sasa alipopewa amri hii, Adamu aliumbiwa. Sitasoma ile waweza jisomea kuanzia 18 ukiteremka mpaka 25, utapata ya kwamba Adamu alipewa msaidizi, yule msaidizi ambaye anayemsaidia katika kazi zake. Kazi zenyewe ni mingi ambazo nitazieleza nikipata nafasi, ni kazi gani ambazo huyu msaidizi alikuwa anamsaidia. Na kwa kuwa baba mwenye haki aliona ya kwamba Adamu huyu hawezi akakaa peke yake, naye akampa msaidizi ili huu msaidizi akaweze kumsaidia katika kazi zake. Sasa alipoweka sheria, na kumbuka nilikuambia kwamba hauwezi ukaweka sheria kama haujaona ya kwamba huyu nisipomwekea hii sheria atafanya kinyume na mimi. Kwa mfano, katika nchi hiyo unayoishi, popote unaponitazama, hiyo nchi, hiyo sheria walizo nazo ambazo unaambiwa kwamba iheshimu sheria, itii sheria. Hiyo sheria ambayo unaambiwa uitii hiyo, haungeambiwa uitii kama hauivunji au kama wewe mwenyewe hauiheshimu. Sasa unakumbushwa ya kwamba na utii sheria kwa sababu umejisahaulisha. Haleluya. Sasa huyu Adamu alikuja akawa na tamanio kidogo ndani yake ya kwamba hey, sasa baba alipomuona vile wewe unaweza kuwa na watoto na unaona tu huyu mtoto huyu anastahili akuzwe na viboko, huyu mtoto huyu ana kiburi, ila hali mtoto mwenyewe hajitambui ya kwamba ana kiburi. Mtoto mwenyewe hawezi akajitambua ya kwamba yeye ni mkorofi, ila wewe mzazi, wewe ndiyo unayemuona ya kwamba ni mkorofi. Sasa unaanza kumrekebisha, una mpango umweke katika laini, kwa sababu ukorofi ule ukikomaa ndani yake utazaa ugaidi. Sasa ili usizae ugaidi, inakupasa wewe kama mzazi uwe na majukumu ya kutunga sheria kali za kuweza kumwongoza huyu mtoto. Sasa kwa sababu huyu aliambiwa ya kwamba matunda ya bustanini waweza kula, sasa akaona oh, haina shida, ila akaongezewa yale utakayeona ya kwamba ni mema machoni pako, Ukienda kumalizia ni mabaya. Utayale atakuwa matamu ukianza, ukimalizia ni machungu. Yaani mwenyewe unaichukua pilipili unaitia katika chakula kwa hiari yako, haujalazimishwa, ila ukikula unatoa machozi, unawashwa, unaitisha maji ya kunywa, ili hali wewe mwenyewe ndiyo umeiweka kwa hiari yako. Sasa huyu Adamu aliambiwa ya kwamba huko utaenda kwa hiari yako, ila kutoka ndo shida. Matunda yale utayala tu kwa sababu ni mema machoni pako, ila siku ile utakapoyala, siku ile utakapokula hayo matunda, siku hiyo hiyo ndio utakapokufa. Adamu akasema oh, akaambia na mkewe ya kwamba haya matunda tuliambiwa tusiale, niliambiwa tusiale, na kwa sababu wewe u ubavu wangu, wastahili pia wewe usile. Sikia sasa, waliitunza sheria. Mwanzo 3 tuanzie 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Baba mwenye haki. Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote ambao Baba mwenye haki aliwafanya. Sasa kwa mujibu wa maandiko, unaposoma mahali na pametumika mafumbo, pametumika methali, songa mbele huko, kuna maandiko mengine yanafasiri maandiko mengine. Kwa mfano hapa Mwanzo 3:1 tunapata anaitwa nyoka. Tukiingia Ufunuo 12 Ufunuo 12 nianzie mstari wa 7. Sikia. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Pale alikuwa anaitwa nyoka, sasa hapa ni joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Huyu joka huyu ana malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani huyu joka alivyoshindwa vita, na hata pahali penye alikuwa anaonekana huko pakafutika, akawa hana huko nafasi mpaka siku hii ya leo. Huyu joka hana huko nafasi. Sikia, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Sasa huyu nyoka huyu tunayemzungumzia hapa, tunafunuliwa ya kwamba si yule kobra, si yule anakonda, ni nyoka anayeitwa Ibilisi, anayeitwa Shetani, na alikuwa ni mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Baba mwenye haki. Nakumbuka nimekuambia kwamba Ukitaka kufuatilia haya maandiko yanafasiriwa na maandiko mengine hata bila wewe mwenyewe kuyafasiri. Wanyama ambayo huyu Ibilisi alikuwa na washinda uwerefu. Hapa Ibilisi ambaye ni shetani, kwa kuwa na ukumbuke ya kwamba mti ni wa mema na mabaya mara mbili. Hapa tumepata Ibilisi na shetani, si wawili, ni mmoja, ila amebeba sifa mbili. Ibilisi anayezaa uongo wote, shetani anayezalisha uovu wote, ni mmoja tu huyo, ambaye ni Lucifer. Sasa huyu shetani huyu alikuwa mwerefu kuliko wanyama wote. Jiulize swali, mnyama gani alikuwa mwerefu kuliko mbuzi? Alikuwa mwerefu kuliko ng'ombe? Alikuwa mwerefu kuliko punda? Alikuwa mwerefu kuliko ngamia? Alikuwa mwerefu kuliko simba? Alikuwa mwerefu kuliko chui au mnyama wa aina gani? Ndovu, mamba, kiboko, au alikuwa mwerefu kuliko mnyama gani? Mbweha au mnyama aina gani? Tukitaka kujua wanyama ambao huu shetani, ambaye huu nyoka, na ukumbuke katika asili nyoka akikuuma huwa anakuwa na sumu kali. Sumu yake kukuua ni rahisi sana, ila katika ukawaida huwa tunakuwa na jiwe ambalo natumia unaliweka ili liweze kufyonza ile sumu ya nyoka isije ikakuua wewe. Hiyo pia ina ufasiri wake katika maandiko. Hili jiwe ni nini? Huyu nyoka ni ibilisi tayari. Sumu yake ni ipi? Na wewe je, uliumwa na nyoka? Una sumu ya nyoka? Ulikufa au wewe u hai? Swali ni kwako wewe sasa. Sasa kwa kuwa huyu nyoka ambaye ni shetani na ibilisi, kwa kuwa yeye alikuwa mwerefu kuliko wanyama wote wa mwitu wote. Tutafute hawa wanyama. Ingia pamoja nami katika kitabu cha Danieli. Ngoja tutafute wanyama. Wanyama. Danieli 7. Tuingie Danieli 7. Nataka nianzie 1 au sawa, nianzie 1 mpaka 28. Nitasoma kwa mbio kidogo, ila wewe ukitaka kufuatilia hiyo historia ni Danieli 7 naanzia 1 mpaka 28. Inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliiona ndoto na maono ya kichwa chake Kitandani mwake basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akasema, niliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ipo siku tutajifunza kuhusu pepo nne. Mbona hazikuwa tatu? Mbona si mbili? Mbona si moja? Na mbona si tano? Mbona zisiwe sita bali ziwe nne? Baba wa uzima alinipa ufunuo huo na akanipa ufasiri huo katika maandiko. Ipo siku, na nikisahau mwaweza kunijulisha. Nimewaambia kwamba haya ni mafundisho ila si mahubiri, na mafundisho tunaenda polepole tukichambua. Mkinikumbusha huko mbeleni, nitaweza kufasiri kuhusu pepo nne zina maana gani, zinamaanisha nini. Wewe wajijua au haujijui? Asante. Nikiendelea, pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, ndipo wanyama pale, Ibilisi ambaye ni nyoka ni mwerefu kuliko wanyama wote. Hapa Danieli anaiona ndoto. Nakumbuka Adamu aliumbwa kwa sura ya muumba wake, aliumbwa kwa sura ya mwenye haki. Baba Yesu anasema hivi, Baba ni roho, wamwabuduo wanamwabudu katika roho na kweli. Kumaanisha Adamu, haya ambao Danieli alikuwa naona ni yale yale wale wanyama ambao, yani hii ni lugha ya mbinguni, ni mafumbo kwa wanadamu. Mbinguni anaposema mnyama, duniani inamaanisha vingine, haimaanishi ng'ombe, haimaanishi ngamia. Haleluya. Kwa mfano, Yesu anasema ya kwamba kondoo wangu huisikiliza sauti yangu. Wewe ushaona Yesu alikuwa na beberu? Tukienenda na ufahamu wa mwanzo ya kwamba kondoo, wanyama wale ambao huyu Ibilisi na Shetani ambaye katika mwanzo anatambulikana kuwa ni nyoka, alikuwa mwerevu kuwaliko. Tukienda na ufahamu huo, basi tutajua kwamba Yesu alikuwa mchungaji wa kondoo, kondoo wa asili. Bali kwa sababu wewe na mimi tunajua ya kwamba sisi ni kondoo wa Yesu, si ndio? Tunajua ya kwamba kondoo si yule ambaye ni wa asili, bali tunaitanishwa na kondoo. Ukiangalia mienendo za kondoo wa asili ndo zinafaa mteule aenende hivyo, si kwamba utoe kamasi. Kamasi ya kondoo ina maana yake. Kuna wakati nikipata muda nitazungumzia hivyo. Tuendelee. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini. Wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali, na wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Wewe ushaona mnyama kama huyo? Yaani anakaa kama simba na tena ako na mabawa. Ndio maana nimesema hii ni lugha ya mbinguni.
Duniani ni mafumbo. Nakumbuka kuna kauli huwa inasema, fumbo fumbia mjinga, mwerefu ang'amue. Nikatazama hata mabawa yake yakafufutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Natazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye akainuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake. Katika meno yake wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye yu juu ya mgongo wake, alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Yaani mnyama mmoja ambaye amebebwa mgongoni, naye ako na vichwa vinne. Tukienenda katika ufahamu wa ubinadamu, wewe ushaona mnyama kama huu? Sasa unaposoma maandiko ya vitabu hivi, ukiyaleta katika fahamu zako za ubinadamu, ehe, ndugu yangu, hautaelewa chenye unafanya wala hautajua chenye unastahili ufanye, kwa sababu narudia tena, lugha ya ufalme wa uzima ni mafumbo na metali na mifano kwa wanadamu, kwa sababu huyu baba Adamu alifukuzwa. Sasa ile lugha ikafutika. Tutafika hapo. Tuendelee. Sasa mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na la wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, naye ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama katika viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi, amevaa mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti cha enzi kilikuwa miali ya moto, na ngurumo zake moto uwakao. Moto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nilitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, akamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na mataifa zote na lugha zote wakamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usiowezwa kuangamizwa. Basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne. Tuko pamoja? Nimesoma mbio mbio kwa sababu ni ndefu, na ukitaka kufuatilia hiyo historia kiurefu ni Danieli 7:1 hadi 28. Sasa nimetaka tujue Danieli ni mwanadamu kama mimi na wewe. Alipoona katika njozi, aliiona katika uhalisia wa ubinadamu, akaona wanyama. Na Danieli kama hangepata ufasiri wa ufalme wa uzima, mpaka leo hatungejua wanyama hawa walikuwa wanasimamia nini. Haleluya! Tuongezee huyo huyo Danieli kitabu chake, twende 8, ni 8:1 mpaka 26. Nitasoma tu kwa ufupi, kwa urefu mwenyewe utauendelesha. Sikia. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi, naam, mimi Danieli, baada ya hayo yaliyonitokea hapo kwanza, nami niliona katika maono ilitokea nilipoona, nilipokuwa huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu, nikaona katika maono, nami nilikuwa karibu na mto Ulai. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake.
Wala hakuna mnyama yeyote awezee kupokonya mkononi mwake. Lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsini mwa nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima, bila kuiguza nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili, na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwa awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake ikazuka pembe nne mashuhuri ilizoelekea pepo nne za mbinguni. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana, na upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikawa kiasi cha kulifikilia jeshi la mbinguni. Akaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na ya nyota akazikanyaga. Naam, akajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, akamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo yakaiangusha kweli hata chini, ikatenda alivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenenwa haya maono katika habari ya sadaka za kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu pa jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2,300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Ikawa mimi, naam, mimi Danieli, nilipoyaona maono hayo, nilitafuta kuyafahamu. Na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai, aliyoita na kusema, Gabrieli, mfahamishe mtu huyu maono haya. Basi alipokaribia mahali niliposimama, nami niliogopa alipokaribia, nikaanguka kifudifudi. Lakini aliniambia, fahamu, e mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Basi alipokuwa akisema nami, nilishikwa na usingizi mzito, na uso wangu ukaelekea nchi. Lakini aliniguza akanisimamisha wema, akaniambia, tazama, nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho.
wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamriwa. Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili, hizo ndizo falme wafalme wa Umedi na Wajemi. Yaani kondoo pembe zake ni falme, ila huyu kondoo mwenyewe sasa ni ufalme unaozalisha falme. Kwa mfano, wakati huu unaozungumzia, kuna ufalme unaozalisha falme. Na hata bila kuutaja wewe unaujua. Kwa mfano, kuna ufalme wa kuzimu unazalisha falme duniani, na ujue ukizalisha falme ambao ni pembe, kazi ya pembe ni defense, ni ulinzi. Ng'ombe akitaka kukudunga au kukushambulia huja kama ameinamisha kichwa ili ujigonge katika pembe zake. Hata mbuzi ukimchokoza anainamisha kichwa ili uweze kujigonga katika pembe. Juu ukijigonga katika pembe hawezi yeye kuumia, ila wewe utaumia. Sasa huu ufalme ambao unaokuwa pembe, maana yake una defense, una defend ule mfumo unaokuja. Huo mfumo wa ufalme, mfumo wa uongozi, hizi pembe ambazo zinaakilisha ufalme huo Wajemi, ufalme wa Ujemi na huu ufalme mwingine wa Uamedi ulikuwa ni ufalme ambao ni pembe, yaani ulikuwa ni ufalme ambao hauna huruma. Haleluya! Nisiingie huko sana, tuendelee, tuingie Yona, kitabu cha Yona. Yona, tuingie Yona, huyu Yona huyu, tuingie Yona, Yona, kitabu cha Yona 3, Yona 3, nianzie mstari wa 4. Yona akaanza kuingia miji mwendo wa usiku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki baba mwenye haki, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbio akatangaza habari. Sasa huyu mfalme ndiye aliyepiga mbio akatangaza habari. Akatangaza habari gani? Katika miji ya Ninawi kwa amri ya mfalme na mkuu wake kusema, mwanadamu usionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe, bali wafunike nguo za magunia wanadamu, na wanyama pia. Wewe ushaona wanyama wamefunikwa magunia, nguo za magunia? Mnyama anavaa nguo kweli? Sasa ndio maana nimekuambia tusienende katika ufahamu wa akili za ubinadamu. Hasa hapa mfalme anawaambia ng'ombe, kondoo pamoja na watoto wa Adamu wavae nguo za magunia. Ng'ombe, kondoo na makundi wasile wala wasinywe maji, na wafunikwe nguo za magunia wanadamu na wanyama pia, nao wakamlilie Baba mwenye haki kwa nguvu, naam, wageuke kile mtu akaache njia yake mbaya. Kumbe hawa wanyama hao ni watu. Ndio maana kuna msemo kama ushaisikia, mtu anakuambia kwamba wewe hauna utu, wewe ni mnyama. Ule jamani katili, ule jamani mnyama wa. Mbona aitwe mnyama? Jinsi vile wewe unavyomuita huyo hana huruma, huyo ni mnyama, ndivyo maandiko yanavyowatambua vivyo hivyo. Mnyama ni ufalume na tena ni watu, kwa sababu ufalme huundwa na watu. Watu ndio wanaoongoza falme za duniani. Haleluya! Ni sawasawa watu kisoma au ukisoma kuhusu wanyama, Ufunuo 13:1 hadi 28. Pia anaenda kufanana na Danieli 7. Na tukisoma Ufunuo, kitabu ni cha Ufunuo 17, nianzie 8. Yule mnyama uliyemuona aliyekuweko naye hayuko, naye yu tayari kwenda kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasiandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wasajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuweko naye hayuko, naye atakuweko. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo, navyo ni falme saba. Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuweko naye hayuko, yeye aliye wanne, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wanashauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hao watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, maana yeye ni mkuu kuliko wote, na yeye ni mfalme wa wafalme,
Na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na mkutano au makutano na mataifa
na lugha. Kuna sehemu ambao unaposoma maandiko katika Biblia yakizungumzia maji, inamaanisha makutano, lugha, jamaa na mataifa. Sasa unaposoma haya maandiko ya kufaa ujue ya kwamba yanalenga wapi na yanalenga kuhusu nini, alikuwa anamaanisha nini hapa. Haleluya. Sasa tuendelee. Huyu nyoka huyu tumemjua, yaani katika ufasiri mzuri ni kwamba basi shetani alikuwa mwerevu kuliko wafalume wote waliokuwa wanajitegemea wao wenyewe, wafalume ambao hawakuwa wanatoa mamlaka kwa Yesu, wafalume ambao hawakuwa wanatambua yule mwenye haki. Nyoka au shetani alikuwa mwerevu kuwazidi. Kwa sababu huyu nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama, eh? Kuliko wanyama wote. Sasa akaenda kupima uwerevu wake kwa mke wa Adamu, kwa sababu hata siku hii ya leo ukitaka kupata mume, ukishawishi tu mke, mume utakuwa umeshamkamata, ikiwa wanaelewana katika nyumba. Ukitaka sheria mpya ingie katika nyumba, ukimshawishi tu mwanaume, sheria imeshaingia tayari. Juu hauwezi ukapata mume bila kutumia mke. Sasa kwa kuwa huyu alikuwa mwerevu, akaenda kupima uwerevu wake ya kwamba huyu mwanamke aliumbwa, alitengenezwa kwa mfano wa Adamu, na Adamu alitengenezwa kwa mfano wa yule mwenye haki. Yaani tayari Adamu ako na sura utakatifu, yeye ni mtawala sawasawa na hao wanyama, yaani ako kwa ile ranka ya wanyama. Ndio maana sasa yeye alikuwa kwa ranka ya wanyama katika utakatifu, yaani ufalme wake ulikuwa ni ufalme ambao unashinda falme zote ambao zilikuwa duniani wakati huo. Utaniuliza swali, itakuwaje yeye ndiye aliyekuwa aliyeumbwa wa kwanza, na ninasema ya kwamba kulikuwa na falme zingine? Utapata jibu mbeleni. Usikatishe kazi yako, nisikilize tu. Vile unavyonisikiliza ndivyo utakaponipata. Unaweza sema ya kwamba hapa amekosea. Sijakosea, nisikilize tu, utapata majibu yote ambao uko nayo.
Haya, akamwambia, eti hivi ndivyo alivyosema yule mwenye haki, msile matunda ya miti yote ya bustanini?
We sasa sikia hili neno mpaka leo liko. Eti umesikia kwamba jirani amekamatwa na mke wa fulani? Eti umesikia eti yule ni mwizi? Eti umesikia yule amezini? Ukisikia tu neno eti, linakuanga ni neno la kukupeleleza, kwa sababu huu ni mpelelezi. Akaanza kupeleleza sasa mke.
Mwanamke akamwambia nyoka, hey, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
walakini
matunda ya mti ulio katikati ya bustanini, mwenye haki anasema musiale wala musiyaguze, musije mukala, musije mukafa.
Yaani musile wala musiyaguze, kwa sababu ni mema. Utayaona ya kwamba ni mema machoni pako, yatakuwa mema, bali mbeleni yatakuwa ni machungu na kilio na maombolezo.
Sasa kwa maana
nyoka akamwambia, he, he. Huyu nyoka sasa anaanza kumpa sasa sumu ile.
Nyoka akamwambia,
kumbuka ameambiwa ya kwamba ukila hayo matunda utakufa.
Nyoka akamwambia aje? Hakika hamutakufa.
Kumbuka ya kwamba huyu jamaa huyu ibilisi, huyu shetani, pahali pake palikuwa pamefutwa mbinguni. Hakuwa na mawasiliano yote mpaka leo na mbinguni. Hakuweza kuifahamu hii lugha. Alifahamu katika ufahamu wa leo. Anaposema kukufa, wewe unaiona jeneza sasa. Unaona mwili kuingia mochari. Kumbe kukufa ambao kunasemwa hapa si kufa asili, bali muunganiko wako, network yako kati yako na ufalme wa uzima inatoka, inakatanishwa. Nuru ambayo imo ndani yako inaondolewa. Uzima, kwa kuwa ule ni ufalme wa uzima ya kufaa wewe ambao unataka uwe katika ufalme huo, ya kupasa pia uwe hai. Sasa ule uhai unakuondokea wewe, unakuwa sawasawa na maiti. Sauti ya mbinguni hauisikii, mbinguni hauoni vile ulivyo. Yaani ndipo ujue sasa ninalozungumzia hapa. Nikikuuliza swali, tangia usubuhi mpaka wakati huo unaonitazama wakati huo au kwa wakati huo, umesikia kwa sauti ya mbinguni kweli? Maiti akiwa ni maiti hawezi akasikia ni nani analia, ni nani anacheka. Anafumba macho, hawezi akaona chochote.
Sasa kuna wale ambao ni maiti mbinguni, yaani mbinguni hawasikii sauti awaye yeyote, mbinguni hawapaoni, wanasikia tu historia, vile Lucifer anavyosikia tu historia. Mbinguni hapaoni, mbinguni hapasikii, katika uzima hayumo, bali anasubiri adabu ya umilele katika moto wa jehanamu. Sasa akaambia mke ya kwamba wewe hautakufa. Yaani sasa yeye baba mwenye haki alikuwa anazungumzia katika undani. Huyu nyoka akakuja akazungumzia katika nje. Hakika huku nje upo wewe, ila hakujua ya kwamba baba anamaanisha nini. Sasa akamwambia hakika hauta, kwa maana mwenye haki anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Yaani watafumbuliwa macho. Watafumbuliwaje macho? Kwa sababu ya asili hayakuwa ya maana kwao, walikuwa na ya maana na yale ya rohoni, kwa sababu wameumbika ili wakaweze wawe katika roho, wakaenende katika roho, wasienende kwa kubahatisha, wasienende kwa kutafuta tafuta, wasienende kwa kupapasa papasa, bali wajue kile ambacho wanachokifanya. Sasa Lucifer, Ibilisi huyu shetani, akaenda akamwambia huyu Leviathan, akaenda akamwambia kwamba hakika wewe haufi, wewe uko kula tu. Anajua ile siku mtakapokula mtafumbuliwa macho. Ni yenyewe hapo alisema tu vile ilivyofanyika. Aha, mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Inafaa wewe ujiulize, yule aliyesema ya kwamba mkikula matunda ya mema na mabaya mtakufa, huyu ambaye amesema mtakufa tayari ana uhai ndani yake. Ndio maana akampa huyu pumzi ya uhai ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Neno Takatifu, ambao ni mwangaza mtakatifu, ambao ni mwalimu mtakatifu, ambao ni mchungaji mtakatifu anayemwelekeza namna ya kuweza kuhudhuria katika ibada na kuendesha, kwa sababu yeye alikuwa mgeni katika hayo, akawa amepewa mwalimu na msaidizi wa kumsaidia ili asije akajikwaa. Sasa hapa huu nyoka anamchallenge au akimwambia mtafumbuliwa macho nanyi mtakuwa kama Mungu. Inafaa ujiulize ni Mungu mgani huyo sasa, mkijua mema na mabaya. Na ujue ukijua utajua mema na mabaya kama umeshakufa tayari, yaani mbinguni hauisikii. Sasa huyu Mungu ninamfananisha na ule Mungu ambaye Paulo anasema katika Wakorinto wa pili 3, si 3, 4, Wakorinto wa pili 4:3 mpaka 4, ambayo ni Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikira zao ili isije ikawazukia nuru. Sasa alipofusha Hawa fikira zake akimwambia kwamba hapana, utakuwa kama Mungu, ila Hawa huyu hakujua, huyu ibilisi huyu shetani anamaanisha nani? Alijua tu Vile wewe unajua ya kwamba pale yule anaitwa Mungu, sasa pia mimi nitakuwa kama yeye. Na akasahau ya kwamba ameumbwa katika sura ya Adamu na Adamu akaumbwa katika sura ya ule, yani wanamofanana. Sasa ikiwa walikuwa wanamofanana, ikiwa walikuwa na sura kama yeye yake, ushaijiuliza sasa huyu Mungu ambaye watafunuliwa macho na watakuwa wakijua mema na mabaya, na yule wa kwanza aliwaambia mtakufa, huyu wa pili anasema mtakapofunuliwa macho mkijua mema na mabaya mtakuwa kama Mungu. Ndio maana nimekuambia huyu Mungu namfananisha na yule Mungu ambaye Wakorinto wa pili 4:3-4, ambao ndugu yangu Paulo anasema ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wale wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao ili isiwasukie nuru. Sasa huyo Mungu anayepofusha fikira huyu ndo huyu huyu Mungu hapa ambao ni Mwanzo 3 hapa, anaye Ibilisi anayempigia kampeni. Si kwamba wako tofauti, ni yeye huyu huyu Ibilisi huyu ndiye alikuwa anajipigia kampeni sasa, ila alikuja kwa uwerevu. Ndio maana pale 3:1 anasema ni mwerevu kuliko wanyama wote. Sasa alikuja kupima uwerevu wake kwa huyu, akamwambia pana, wewe utakuwa kama Mungu. Ila Hawa hakujua kwamba huyu jamaa anajizungumzia. Sawa sawa na kitabu cha Yohana 14:1. Au usiposoma Yohana 14:1 mpaka mwisho, 15:1 mpaka mwisho, 16:1 mpaka mwisho, 13, 17:1 mpaka mwisho. Usiposoma pale kwa umakini, hauwezi ukajua kwamba Yesu alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe, alikuwa ananena habari zake yeye mwenyewe. Sasa huyu Hawa huyu hakumsikiliza Adamu vizuri, si Adamu, samahani, hakumsikiliza huyu Ibilisi vizuri, ya kwamba wewe utakuwa kama Mungu ukijua mema na mabaya. Na ujue, kabla ujue mema na mabaya utakuwa uko hai, lakini ukianza kujua mema na mabaya tayari wewe ni mufu, na unaanza na mema unamalizia na mabaya. Kwa maana mwanamke sasa, sikia hapa, mwanamke huyu wakati Adamu anamwambia ya kwamba ule mti hatupaswi tukule matunda yake, akashika akasema ni sawa, kwa sababu nimeumbwa katika sura yako na mfano wako, na wewe umeumbwa katika mfano wa muumba wako, na sura ya muumba wako ni sawa. Sasa wakati ambapo Adamu anaambia Hawa, na wakati ambapo Adamu anaambiwa, hawakuona ule mtu unafaa kwa chakula, hawakuona ya kwamba ulikuwa unapendeza kwa macho, lakini kwa sababu mti wenyewe umeleta kampeni, Yaani sawa sawa, mganga anakuja kukupa sifa zake, huo utasema wa, ukiwa wewe ndo unafanya haya, yanipasa pia mimi niwe mshirika wako katika kiringe chako, nami nikaweze kufanya nini? Kuhudhuria. Sasa huyu mwanamke huyu Ibilisi alipomkampenia mwanamke, alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, sasa alipopewa yale maneno akaona ya kweli inafaa nifumbuliwe macho, kwa sababu hapa ya duniani hapa sioni kumiliki mashamba, mimi Kama ingelikuwa wakati huu, hao wangesema ukweli, nataka nimiliki viwanda duniani, nataka nikuwe na magari ya kifahari, nataka niwe na mashamba makubwa, nataka niwe na kila kitu, nijenge magorofa, nizunguke dunia mzima ili nikaweze kuwa na starehe vile wengine wanavyofanya siku hizi. Ndio maana hakuna jambo lililo jipya, yote tunayoyaona ni yale yale ya zamani.
Sasa mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa mwenyewe.
Sasa alitwaliwa, alitwaa mwenyewe
katika matunda yake,
yeye akawa wa kwanza kuyala. Yaani ni sawasawa hivi. Kuna manabii wanaosifika hapa Kenya. Sasa wewe mume hujaenda kwa nabii, hao manabii hao matapeli hao. Sasa kwa kuwa wewe hujaenda kwa hao matapeli, mke wako anaenda huko, na kabla aende huko huwa anapata na mtu au alisikia au aliona katika mtandao vile huyu nabii anatenda kazi, au huyu mtume au huyu mchungaji, kadhalika vile wenyewe wanavyojiita kwa sifa zao. Anaambiwa jinsi vile ule anatenda kazi, ataenda. Akishaenda huko atakuja akupee hadithi, atakuja kuanza kukusimulia yale ambayo amekuwa huko, na pia wewe unakuwa na tamanio la kuenda huko ili pia wewe ukaweze kuhudhuria. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu. Mke alipokuwa kwanza kuyatwaa na kuyakula, akapea na mume wake, mume wake naye akala. Na wengine wako na ufahamu ya kwamba tunda ambalo Adamu, mke wa Adamu alikula ni ngono. Hapana, si hivyo. Tusienende katika ufahamu wa sisi wanadamu, bali tuenende katika ufahamu wa uzima wa umilele. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kwa wa uchi. Sasa hao watu walipokuwa, kumbuka, wanafanya hivi, wako katika Edeni, yani wako katika roho. Jinsi wanavyofunuliwa hivi, wakajipata ya kwamba wako uchi, yaani lile vazi la utakatifu limevuliwa. Wakawa wanaonekana wao tena hawana uwezo, yaani wamevalishwa duniani katika ufalme wa haki, wamevuliwa, wako uchi. Kukuwa uchi maana yake ni kubadilisha nguo au kuondoa nguo. Nikiondoa hizi nguo nitakuwa uchi, bali hizi nguo zimesitiri uchi wangu ili wewe mtazamaji usiweze kuuona. Lakini nikiondoa hizi nguo na baki uchi, unaniona mwili mzima. Haleluya! Sasa
wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi.
Walipojijua wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Tuangalie haya majani ya mtini.
Nimekuambia pale kuna majani na kuna matawi. Tukiingia katika kitabu cha Yohana 1:47, basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, akasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwepo chini ya mtini, nilikuona. Yaani maana ya mti mtini ni kutokuwa na hila, hila na nini? Haya, unakosa kuwa na hila ndani yako. Sasa matawi yanatoka kwa haya ni alishona majani, majani yanakuwa katika matawi. Sasa Adamu na mkewe wakajijua kwamba wametenda dhambi, ila hawakutubia dhambi zao, wakaanza kujifariji. Vile watu wengi wanajifariji hivi leo, wakaanza kujiona ya kwamba wao hawana hila wala hawana makunyanzi ndani yao. Haleluya! Kwa kuwa tuangalie kwanza Wakolosai hapa. Wakolosai samahani, Kolosai ndio hii hapa, ndio hii, ndio hiyo. Sikia vile ndugu yangu Paulo anavyosema. Anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Muumba. Katika hayo nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanya upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyekuumba. Haleluya! Yaani uvue na uvae. Hawa walivuliwa mavazi ya utakatifu, wakawa wao ni wenye dhambi. Sasa walipokuwa wana dhambi, Hao watu connection yao na ufalme wa mbinguni kakatika. Yule mwalimu ambaye alikuwa anamfundisha akamwachilia. Ule mwongozo ambao alikuwa nao ukaondoka. Adamu akawa yeye hafahamu chochote wala haelewi chochote. Haleluya. Ndugu zangu, kwa kuwa huu ni mwendelezo wa habari hii ya uzima, ni chaguo lako wewe na ni majukumu yangu mimi nikaweze kukujulisha mengi zaidi. Na kwa kuwa huu ni mwendelezo wa habari hii ya uzima, habari hii ambayo Baba ameniamuru ili nikaweze kuzungumza na wewe, nasema tu ni asante kwa wakati huu na muda huu wote ambao wewe umekaa kwa ajili ya kuweza kunisikiliza. Na tena narudia tena, ukiwa una swali utaandika hapo kwa comment, alafu nami nitakujibu vile Baba ataniwezesha nikaweze kukujibu. Asante sana. Na Baba wa amani, Muumba mwenye uwezo, Baba mwenye haki, nguvu zake na uwezo wote haulinganishwi na chochote. Akisema ndiyo, hakuna awezaye kupinga. Akisema la, hakuna awezaye kupinga. Kwa kuwa wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, ninamshukuru sana kwa kuwa amekujalia kwa ajili ya kuweza kunisikiliza na kwa ajili ya kuweza kunifuatilia. Asante sana, tupatane kwa ile inayofuata. Asante sana, asante. Asante.